Unakuta wanaume wengi wanakufa depression, maana wanalea watoto ambao si wao. Na imekuwa ni kitu ambacho wengi wamekaa miaka bila kujua. Lakini je, mambo mengine yanaanza wapi? Yanaanza wakati mtu amepoteza ile hali ya responsibility na kuchunga mipaka ya kwake. Maana haiwezi kuwa unaamka mapema, unarejea usiku, sababu wewe ni mwanaume hutaki kuulizwa swali. Unafika usiku mlevi. Na sasa kukibishwa, mama enda uangalie nani anabisha mlango. Jioni, usiku, jamani. Na mke wako ni mrembo. Kwa hiyo ploti ndiye mrembo. Ako na nyama, ako na urembo. Naona linga na yeye kwa barabara. Usifikiria kwamba watu hawaangalii, waone ya kwamba Mungu alikupatia zawadi. Na mtu akishindwa kutunza zawadi huwa inapotea. Maandiko yanasema ya kwamba aliye mwaminifu na kidogo, Mungu atamuongezea kikubwa. Asubuhi wewe unaamka kuchelewa. Usiku wewe mwenyewe unalala ukiwa wa kwanza. Badala wewe ndio unafaa kufunga konji ya juu na ya chini. Alafu wewe mwenyewe hutaki kuulizwa maswali. Hawezi ambia mama aenda akaangalia nani anabisha mlango na ako na night dress. Na hauna ile familia kuambia kwamba hii ni makosa. Na unajua night dress haivaliwi na kamisi. Ni nguo inafaa kuwa nyepesi. Sababu ni night dress. Ya kuaddress mambo ya night. Kuvaa kamisi na night dress ni hatia kubwa sana kwa mama yeyote. Alafu wewe unaambia mke wako aenda ukaangalia nani ambaye anabisha hapo. Na hiyo mtu anabisha. Anataka kuona mzee wa boma. Badala ya kuona mzee wa boma anaona maua maua. Hii dunia ni mviringo hii. Tashangaa sana. Inabaki na mshangao. Maana wewe hupatikani. Unajua wakati nyumba imewaka na mwenyewe hayuko karibu, zimamoto ndiye inaingia. Na yulizi ruhusa. Naambia jamii sana, watu wapate hekima ya kujua responsibility na kutunza na kulinda kile ambacho Mungu amewapatia ili Mungu akaweza kuonekana. Hata wengine hawawezi fikiria kwenda kupeleka mahali ile kitu anajua tu.